Kwa sasa hivi tukisema tuzungumzie mapenzi ya moto Tanzania, by the way hatuwezi kuacha penzi la Harmonize pamoja na mrembo Posh Queen. Siku ya jana ilikuwa ni Jumapili, siku special kwa ajili ya Wakristo kwenda kusali. Tunafahamu Posh Queen ni Mkristo, lakini Harmonize ni Muislamu. Sasa kitu ambacho amenifurahisha Harmonize baada ya kurekodi video hii, na Posh Queen alishare pia kupitia Snapchat yake, alikuwa akijiandaa kwenda kanisani Posh Queen, na Harmonize alikuwa akiongea haya maneno kwamba yo mrembo wangu nenda katuombee tupate pesa nyingi zaidi, yani nenda kasali tupate pesa nyingi, more money, lakini pia waombee wale wote wenye matatizo ili waweze kuvuka katika shida zao. Lakini pia Harmonize alimsifia Posh Queen kwa kusema amependeza kinoma noma, baada ya Posh Queen kumuuliza vipi naonekanaje kwenye hii dress. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba Posh Queen alipokuwa akielekea kanisani, Harmonize akasema kwamba mbona kama nina wivu, yani mbona kama unanishawishi na mimi niende kanisani na kuachaje uende mwenyewe. By the way, baada ya hapo next video nimeonyesha Posh Queen na Harmonize wakiwa kanisani kwa pamoja, kitu ambacho kimetengeneza beautiful moment. Unajua hakuna kitu kizuri kama wewe na mpenzi wako mnashare vitu ambavyo hata kama havikuwahi kuwa sawa kwenu, lakini I mean, kwa Mkristo na Muislamu kwenda kanisani na msikitini ni kitu ambacho hakijazoeleka kihivyo, lakini kuona mapenzi yanaounganisha mpaka kufanya hivi vitu ni kitu ambacho kinapendeza sana. Sasa baada ya hapo Harmonize pia wanaporudi nyumbani alikuwa akimwimbia Posh Queen nyimbo ya Injili. Imagine, imagine, amazing. Alikuwa akimwimbia Posh Queen na Posh Queen anaonekana na enjoy penzi la Harmonize, na sidhani kama kuna mtu atamwambia nothing. Yo, ni kitu ambacho kimewapendeza watu wengi. By the way, nimeona ameishia kwenye akaunti yake Instagram na comment ni nyingi nzuri, yani wanasifia kwamba sometimes mapenzi bwana wewe acha. Yani Harmonize akikupenda anakupenda wewe, familia yako, kama una mtoto anampenda mtoto wako, lakini pia anapenda mpaka utofauti wenu, yani hajalishi kwamba wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu, mtashare kila kitu kama mwili mmoja, au sio? Niambie kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na hii video, na kuachia hapo umsikie Harmonize na Posh Queen siku ya jana walipokuwa wanaelekea kanisani, na by the way ilikuwa ni good moment kwao. Mimi naitwa Lil CK, papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usisahau kunifollow.
Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah.
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus.
Oh yeah.
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay? Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yes. For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Amen.
Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii.
Umenishangaa.
Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Baba, mke wangu ni mzuri jamani,